And my name's Edmond Orenge. So today we are going to talk about youths and politics. And I have a guest also this week, which is a good sign. And if you want to join us, you can visit our social media accounts, which is _PodTalePodcast, or come to me individually, which is _lifeofEddie. And it will be a happy moment knowing you and inviting you to the PodTale Podcast, because this is an open mic to everyone. And I'm happy to have guests each and every week. It makes me happy so much. So kabla tuendelee, find a safe place where you can sit and subscribe to our channel and share with your friends, comment. Tutafurahi sana. So what we are going to do here is talk about politics and youths. How do these two things come together? Okay? And here, kabla niendelee, maybe he will introduce himself.
How should I say? Mi ni kijana, mi ni mtu mdogo. My name is Limo Kiprotich Yano. I'm a youth leader. I'm an entrepreneur. I'm a philanthropist. I run Chokoshiba. And I'm also part of Tree for Peace, which we do with him and a couple of other young people. So that's me.
Yeah, welcome, welcome. This is the second time we are hosting you here in this show.
Yes.
And tunashukuru sana for you coming and making time for us.
Shukran.
So we're going to talk about politics, and you've said you're a leader. And we all know the qualities of a good leader and how should a leader carry himself in the society. Sindio? So we are near our election, and we are going to choose our leaders. And what I can say, youths see politicians as men in black who just drive in cars, in big, big cars, just making promises, empty promises and stuff. So I think many youths are not into politics that much, because how can a 19-year-old or a 20-year-old talk about, let's say, budgets of Kenya, maybe the position, what the cabinet talks about in the parliament, you see?
True.
Hizi ni vitu watu wanaongelea tu high school, they cover out a small amount, alafu inaisha.
Yeah, vijana. Yeah, unajua politics vijana wanakuwaga marginalized, wanakuwa wamewekwa kando, wanatumikanga tu time ya kuvote. Na probably msee akiweza shindwa atawatumia vibaya. Ama politicians wanakaa mingi sana na PR, unaona? Karibu elections hivi unasikia kuna somebody somebody tournament. Kujeni mcheze. Wanapigisha the last year vizuri sana.
Mbaya sana.
Nyinyi mnaona huyu ni kiongozi huyu. And then akifika anapotea.
Anawaruka.
But it's high time sisi kama vijana we get involved. Unajua, especially Kenya, the youngest electorate, watu ambao wanapiga kura wengi ni vijana. Na sisi tunaweza make a difference, tuseme ni aje, sisi kama vijana tunataka representation ya vijana ikuwe kubwa. Tukiangalia most of the politicians ni watu wazee, but with time unaona kuna change. Kitambo politicians walikuwa 60, 70, 80s, but saizi unaweza angalia kuna wasee wa 40s, wa 30s, but pia hao si vijana.
Si vijana.
Msee wa 40 bro ni msee mbigi. Ni mtu ako na family, ako na nini, unaona? But kuna vijana ambao ni probably from 22 to 30. Ule ana understand shida za vijana, what you are going through. Unajua ukishafika 40, hiyo ni bracket ingine. Noma zako ni vitu kama rent, difu, watoi. Umeona? Umetoka ile circle ya vijana ambao shida yao ni unemployment, shida yao ni mental health, shida yao ni hata anashindwa kuanzisha family juu ataanzia wapi. Unaona? So where sisi vijana, sisi young people tunaweza tokea, number one ni kusimama na a young leader with vision.
Yeah, with
Si just a young leader. Kuna vijana wanaingianga pale, tunawaingiza and then wanaenda wanageuka. Wanaingia pale ni sherehe, wanawake, wana mishandle hizo funds, unaona? But ukiona kijana ambaye mwenye anajielewa, anaweza leta mabadiliko, ni poa sana sisi kama vijana kusupport them, unaona?
Yeah. So how can the youth contribute to the government?
Tunaweza contribute in various ways. Number one, sisi kama vijana ni vizuri kuanza kufuata sheria. To be a good citizen. Ukifuata sheria, jambo la kwanza hapo una contribute kwa nini yetu sana, kwa government, kwa governance na government yetu. Juu ukifuata sheria, mimi naweza fanya biz yangu na sita kuinterfere, unaona?
Upole.
Sama anaweza piga biz yake, unaona? Number one ni kuwa na law abiding citizen. Hiyo ni very very key. Juu ukienda nchi zingine, sitaki kutaja manchi fulani, lakini kuna nchi tuna border, hakuna amani.
Na vijana wengi ndio wanatumika. So unaona hakuna maendeleo. So unajua hiyo pia inakuanga underrated sana.
Yeah, to cut you short, sorry for cutting you short.
Hamna shida.
I think also vijana wanafaa kusimama pamoja. Ndio maana tunasema hivi, tunasema vijana wakienda huko tukisha elect as leaders, wanakuwa in that corrupt, wanakuwa corrupt.
Wana cut off.
Alafu wanatu cut off sisi. Na sisi ndio tunataka, as in we have seen a leader in you, go and
Represent us vizuri.
represent us So ukifika huko unapata you are being corrupt with money.
Circle yako ina change.
Circle yako ina change, unasema those guys, I don't know them. Juu mimi hata wanisaidii na kitu.
Kweli. Sasa unajua issue poa, msee kama huyo mnamtishi tu punishment fiti sana. Msimreelect.
Yeah, next election.
Atakuja akae chini. Unabadhia kitu moja, tusikuwe na grace mingi sana ya kupatia wasee chances mob. Hata relationship ukiachangwa ni mara moja. Pia politicians ni hivyo, tukiwa dump ni hivyo, unaona? Hii maneno ati msee anakaa anakuja na hatuna shortage ya vijana, hakuna shortage ya watu wako na akili, hakuna shortage ya watu wako na ambition. Ni sisi tu tuko na tamaa. Umsee tulimweka pale hivyo sifai kutumia hiyo utabla.
Yeah, it's okay.
Ameenda amefanya mambo yake, ametuwaste kama vijana. Then anakuja anatuhonga, ndiye arudi, unaona? So pia sisi inafaa tukuwe wajanja. Hata msee akikupatia dona unajua yeye ni mzembe. Kula do yake juu ni do yako pia juu amekuibia, na umpeleke home, unaona? Tusikuwe tuna recycle our leaders wa ambao corrupt. Nilikuwa nakwambia something about youth and governance. Kitu kingine pia ni kuparticipate kwa electoral process.
Yeah, that's very important.
Hiyo ni very, very important.
Lakini unapata let's say some youths right now hawaja registered as voters because of why? Because unaona the leaders sahii wamekuwa wakituambia tu tuta promise jobs next time, tukituelect maisha itakuwa rahisi.
Maisha itakuwa rahisi.
As in the story goes on and on.
Empty promises zinakuwa tu.
Empty promises. Sasa unapata youth anasema
Lakini kitu nitakwambia, usichange, unaona, because ukigive up leo process bado tu unajua wanasemanga insanity ni kufanya the same thing over and over and over na we expect a different result, unaona?
hakuna haja.
Ni sisi tu tuamue tuseme ni aje huyu msee tulimweka na akafanya hivi makosa, tumbadilishe. Makosa hufanyika, unaona?
Yeah.
Mara ngapi acha nitumie dede, mara ngapi umedate the wrong people? Au stick na them, si unajitoa hoping utapata better, but leadership unaangalianga msee, unaangalia background yake, huyu msee amesoma wapi, amefanya nini, qualities zake, si pocket size yake.
Yeah, if you date a wrong person.
Unaangalia si venye anavalia, usiangalie urembo ama nini. But unajua that's another challenge inakuja. Kuna hawa magari watoto wanakaa vizuri and everything wanaingia politics. Wewe unaanza kufikiria the other way, unaona ukidhania.
No.
Unaona, angalia values. Angalia tabia za msee, angalia historia. Wanasemanga leaders are not born, they are made. Angalia ameserve capacity gani. Hata kama ni kanisa, amekuwa youth leader kwa kanisa, amekuwa hata kama ni treasurer na amekuwa kiaccount vizuri, unaona potential in him na unaweza mpea opportunity. Si mtu from nowhere randomly just because ako na capital kidogo na social capital, anajua si wawili anaweza waongelesha, ndio mnampea opportunity.
Ndio hata to add on that, most leaders are chosen because of their wallet, the nini, wallet, pocket size ya wallet yao.
Pocket size,
So unapata it's really hard for that person, that upcoming leader mwenye ako na pesa kiasi, ku just project himself, his qualities, juu anasema huyu hatujengi.
But kitu hatuwezi sema ni hard because I've seen happen. I've seen my friend, niko na friends ambao hawako poa kimfuko na wamekuwa nominated It's really hard.
But it's really hard for Really hard.
But sasa pia sisi inafaa to learn tuone ni aje it's possible. Unajua first thing first, tukishaona ni possible, that's when we can try it. Tukishaona kuna kijana mdogo anafanya vitu kwa njia tofauti na inawezekana, pia sisi tu can take that opportunity, tuchague kijana mdogo. But we were talking about nini, why young people are into politics. Apart from hiyo, unaona hiyo ati kukosa psyche. Wacha nikwambie kitu kimoja. Politicians are very witty people. Unajua politics is a brain game. Unacheza na akili ya watu. Sasa wewe unafaa ukuwe smart za kijana, ujue ni aje nafaa nichukue. The only way, unajua kwanza wewe ujue wewe ndio employer huyo politician. That's why saizi wamehumble. Umerealize hivyo kweli?
Oh, yeah, wamehumble.
Nakutana nao wengi sana, they call you, wanakwambia niaje Limo, can we meet, nini nini, ni organize some group of vijana, unaona? Kwa nini? Juu wanajua wewe ndio unaweza employ. Unaweza angalia ule powerful politician But then acha nikwambie, politics ina humble watu. Nimeona those people wenye in my imagination ni ngumu meet nao, lakini saizi wanaishi kwa grao, wanatembea hapa hivi ya mtaa yetu wakitafuta nini kura, juu wanajua ni wewe uko na hiyo uwezo.
Inakuhumble. Yeah, sasa yeah. Yeah.
Sasa wewe pia take advantage ile venye alikuwa anakushit kama venye alikuwa anakutreat kama shit, ashiki simu yako and everything. Pia wewe kuwa mjanja, uone kama amejireduce to this level, you can use that and punish him, uchange, uweke mtu mwingine ambaye unataka. You trust you me, next month ni August tuna vote. After hapo hivyo atakuwa hapo, oh, shukurani shukurani, missing the next 5 years.
Yeah. And what I want to tell our audience is usijaribu kukubali a leader akupatie peanuts ati ndio ufanye vurugu ama nini, because look at our economy right now, it's really derailing, and if we, let's say, to end up in a situation where we end up like what happened in 2007, economy yetu itakuwa very bad and picking up, na vile iko vibaya sahi, picking up, itakuwa mbaya.
Very sad. Na imagine sahii venye iko vibaya zaidi. Na unajua itakuwa affect wewe zaidi. These people have money. These people don't live with us. Si unajua pale wanaishi huko hivyo, hata place wanaishi ni less congested.
Hawaishi na sisi. Yeah.
Ile mtu akizua vurugu, they can pick out waseme ni huyu nini, lakini wewe unakuja unazua, unaharibia wenzako, na unajua ndio ikuje ipick.
Yeah, CCTV ziko na kuona. Yeah.
Niko sure most of the population hawajasave sana, unaona, hawajasave sana.
Ita take time. Yeah. Yeah. Yeah.
Wale wase wako na gallons, wako na mastore, wameka food, wameka kila kitu. In case anything happens, wanajifungia ndani, wako na mneti, wako na difu, wanahitaji nini ingine?
Yeah. Hakuna.
Kwanza wanatumia hiyo time kubond vizuri. Wewe utakuwa hapa hivi unateseka, umepiga mwenzako.
Unapigana nini nini.
That's hiyo kwanza, hiyo ni ufala kabisa.
Hospital bills ndio hiyo pia, taxation iko juu.
Iko juu kila kitu. So what we do, my young people, maybe ndio message naweza pass to the young people.
So
Kindly, ukisha vote, uishie tu mtaani, ungoje, unaona.
yeah, tulia, tulia.
In case of anything, kuna channels mingi sana sana tunaweza tumia kufind justice. Unaweza enda kotini kama the previous election, na koti yetu imeprove over time kwamba we are growing na wanaweza handle such issue.
Yeah. Yeah.
Kama walipata ku nullify election, trust me, hata this one they'll narrow down hadi wapate problem. Si wewe utumike uende kupigana.
Yeah.
Tafadhali, young people, saizi tumechanuka, tutumie akili. Unajua by the time kulikuwa na post election, I was around 8 or 9 years. Na vitu niliona sikufurahia.
Yeah.
It was very very sad.
Yeah, women get raped. Unapata men, mazee, you lose friends.
I lost even friends. Unaona, ni kitu mbaya sana, ni kitu siwezi taka kuona ikihappen. Na saizi nimekuwa mkubwa na mazee, I will just advocate for peace.
Yeah.
Penda marafiki yako na trust me, mabesti yako wote si wa tribe yenu.
Yeah.
Na acha nikwambie, wasee wengi sana unafanya business nao ama wanakusaidia directly, probably si wasee wa tribe yako.
Yeah, yeah.
We believe in tribe Kenya. Sisi wote ni wa Kenya, unaona. So penda jirani, vote and go home. In case of anything, na tuombe pia mazee.
Yeah, tuombe, mazee, tuombe. Mayouth hatuombi. Mayouth hawaombi.
Hey, acha hata kuomba. Mimi unajua mimi nadhanianga watu wamechanuka wote. There's a time with a good friend of mine anaitwa Edu. So tumetembea tuko pale town tunacheza pool nini nini. So hii the same same nini topic ika pop up. So wasee wakaongelea politics politics. Sasa jamaa fulani akatokea kwa machungu akasema candidate fulani asiposhinda hatuna town. Candidate fulani asiposhinda atafanya hii. Nikaangalia nika felt very bad. Nikaona mtu kama huyu tu, hii ni shetani peke yake.
Nafaa ashikwe apigwe viboko huyo jamaa.
Na aombewe kabisa. Unaona, so watu kama hao usitumike kuwachocha, unaona?
Yeah. Yeah, those people have bad mouthing.
Na but they are very few.
Yeah.
Na ukiangalia amongst them ni wale wase mambo yao haiendi.
Yeah, mambo ya
Ukiangalia msemo yako na busy saizi, hafikiriangi politics.
Yeah.
Unaona? Yeye anafikiria ni aje ndaleta kipato aje, unaona?
Yeah.
Nitasaidiaje familia yangu.
Yeah.
In as much as wale wabunge tutawa elect ndo policy makers, number one ni yeye, and then ndo ikuje hizo policies ambazo zitamekiwa.
Yeah.
Saizi tukiban Kenya hutakuwa na hiyo visa, utakuwa na yote itakuwa bure, unaona?
Yeah.
Yeah.
So also we can say, as in tunaweza kuwa like, unaona in schools tunaweza funza political education. I think
Yeah. Especially young people inafaa kuenlighten sana na umuhimu ya kuparticipate kwa hizi processes.
yeah. Yeah, ya voting, because if we don't choose, ama useme you have an ID na ujasema let me not participate in voting.
A good leader.
As in, imagine kuna like another 20 ama 40 ama yeah, kama wewe, that's losing a candidate.
People wanafikiria kama wewe. Yeah.
As in, tutaend up electing a leader yenye hatatusaidia na people have not chosen him.
Yeah. Mwenye atatusaidia.
Ni true watu majority nini nini.
So I'm urging the youths, or let's say the society has to play this role of enlightening or educating youths about political education.
Wakuwa janja na alafu another thing, unajua sisi tunasema oh, Ruto hawezi nisaidia, Uhuru Wajackoyah hawezi nisaidia. Funny thing, ni kweli impact yao haiwezi fika kwa ground sana, but trust me, vote MCA wako.
Vote tu MCA.
MCA kwanza analetanga difference kubwa juu ako hapa ground. Mimi kama kwetu kuna place ilikuwa na issue ya juu ya kitu ka insecurity. We complained na akaweka hapo hivyo taa. Within like 2 or 3 months waliweka hapo hivyo hiyo lights. Na kuweka lights ili make a difference. So that means through that leader tulipata solution, unaona?
Yeah, it's like hapa Kimumu kuna watu walikuwa wananyongwa sana. So wakaweka street lights, you see the imeisha.
Hizo lights so unaona sasa these local leaders, they can make a difference.
Yeah.
See, of course haizi kuja kupay difu kwako ama haizi kuja kupay pesa, wewe si mtoto yake, of course. Lazima ujisaidie. So sasa tungependa kindly come out in large numbers, vote. Na apart from voting, vote wisely and peacefully.
Yeah, and peacefully. Yeah. So kuwa tu makinika tu. Mtu akikwambia sijui nini ati tuibe kura ama nini, vote twice. Just be makinika tu, tumia akili. You're a grown up, you're a youth.
Cool mjanja.
Na let's vote for change, si ndio?
Exactly.
Another question is why youth is important to the society.
That's a good question. Like, what can we do without our youth? Wewe unajua vijana ndio society ya kesho. Lakini vijana si viongozi wa kesho, vijana ni viongozi wa leo. Juu ukituambia vijana ni viongozi wa kesho, kesho haitawahi fika. So we must step up to kuwa leaders wa today. Lakini wewe unajua labor force yetu mingi sana ni vijana. Wanajeshi wengi ni vijana, hao ndio wanatulinda. Angalia hata watu wa bodaboda, wakulima wengi. So vijana ni wa muhimu kubwa sana kwa society. Kama tungekuwa na vijana, tungekuwa na crisis kama nchi zingine kule abroad, ambapo wanahitaji vijana ndio wapate kusaidiwa. Vijana sisi ni wa msaada sana kwa wale our grandparents.
Yeah, like wanajaribu let's say like the Arab countries, they like import people to work for them because huko vijana, yeah, ya vijana, yeah.
Yeah, unaona sasa wako na shida, wako na shortage ya nini, ya work, ya vijana, ya labor and everything. So unaona ukiwa na vijana wengi uko na advantages kubwa. Tunaweza fanya ukulima kutumia hiyo akili na nguvu ya vijana. Wazee wetu saizi niko sure wewe it's your like it's a automatic responsibility kwamba wazazi wako wakizeeka unawachunga uwapeleke kwa zile homes kama watu abroad. Unaona? Sasa hiyo ni kazi zingine ambazo vijana wafanya. Kazi mingi sana, mingi sana.
And how can the youth change the world? How can we support each other? Ndio tuone tu we are in that high places.
Ya kwenda pale.
Yeah.
Number one, that's a tough one, but tuko na role ya kuplay kushikana kama vijana. Unaona?
The main thing here ni let's support each other as youth.
Yeah, kama uko na business, clients wako ni nani? Wacha clients wako wakuwe vijana. Tusikuwe na wivu ile unaonea kijana mwenzako akisonga mbele.
Yeah, it's like
Wewe pia fanya bidii kwa field yako, utasonga mbele, unaona? So tukishikana kama vijana tusapotiane. Na unajua ndo tusapotiane vizuri ni wacha nikwambie kitu kimoja. Hata nikikusupport kwa business na policies ni mbaya, hautaenda mbali.
Hautaenda mbali.
Hautaenda mbali.
Yeah.
So inafaa tushikane, tushike uongozi. Unajua wanasemanga it all rises and falls in kwa mikono ya leadership. So you have a good leader ambaye ni kijana, ama hata kama ni mzee na anaangalia issues za vijana, tutakuwa sawa. Tukiweka policies ambazo zina favor biashara ya vijana. Wacha nikwambie, kama kuna adui mkubwa wa biashara ndogo na siogopi kusema hii ni KRA.
KRA.
Inafaa tuweke policies za kwamba serikali inasaidia vijana wafanye biashara.
KRA inanyanyasa vijana.
Mimi ni mdogo, nimeanzisha biashara kidogo, hata haijafika mahali wamekuja au uendelee, unaona? In as much as inafaa tulipe ushuru ndo tujitegemee, lakini pia unaangalia ile stage ambayo biashara iko na uangalie it's vulnerable.
But yeah.
Ukitax itakwisha, unaona? So unaweza sema tukipata a good leader ambaye ataenda pale waweke, what is policies in Kiswahili? Waweke policies ambazo zitasupport vijana. Of course tunasikia kuna hizi funds, funds and funds, lakini mingi hazifikangi kwa ground, zinaishianga pale juu. But kitu moja, as a young person, mimi najipeanga challenge. Usikuwe mtu ya kucomplain kila wakati. Enda pale juu. Enda pale juu.
Yeah.
If you go for it. Lakini sasa unajua sote hatuwezi endea, inafaa iletwe chini. Sasa inafaa tukuwe na policies ambazo zina support biashara, zina support good environment for business. Tunakuwa na good loan system yenye ukipatiwa loan hata ikianguka unapatiwa ingine, those, yeah, unapatiwa ingine ndio upate kuamka, unaona?
Hizo ma interest. Yeah. Yeah.
So I think the best and the easiest way ni to get into leadership na to support leaders ambao watafanya nini, biashara na good working environment for young people.
Yeah, another thing I can add on your point kabla tuende kwa swali ingine ni as youths, let's say tuko 10 youths na we are in a common ground, so tunataka this person akuwe our leader, na every of these 10 of 9, let's say 9, tuko na one bob, one coin. So tukichanga like 1 1 1 1 1, that's 9 bob. Tupatie huyu jamaa ako na 10 bob, akuwe our leader, atusupport sisi. Si akishakuwa leader atatusupport na ata create funds, ata create jobs, na sisi tuta learn from that, alafu na ata create jobs yenye sisi tutapata na tuta enjoy the rest of the thing.
Very true. Okay, the main point tu ni we support each other. Ndo pia hiyo kupool resources zikuwe Itakuwa easier when you come together.
easier. Yeah, another question is why is it important for the youth to vote?
I think I've mentioned it before and I'm going to mention it. Ni lazima tusisitize, it's very important you vote. Wacha nikwambie kitu kimoja, when you vote and if you don't vote, zote ziko na consequences. Ukikosa kuvote, that means the other party watapata advantage, wataingiza mtu yao. Wakiingiza mtu yao na labda si mzuri, sisi tutakuwa na disadvantage. We always complain of bad roads, we always complain, oh, nini, uchumi imekuwa mbaya, mbolea haifiki kwa wakati, bei ya masomo imeenda juu. Hii yote ina rise na leadership. Ukichagua mtu ambaye ako na policies mzuri, atakuja ku make a difference. Mkichagua mbunge ambaye anatumia pesa za CDF vizuri, tutapata more schools, Tutapata hospitals.
Yeah, watu watasoma.
Unajua there are places where they drive for so long ndio waende hospitali.
Yeah, so And we are in the 21st, 22nd century.
Lucky sisi hapa hivi ziko. 21st, We're in 21st century, unaona?
21st.
So it's important to vote. It is very, very important. Hata usifikirie wewe, hapana.
Yeah, imagine tuko in the 21st century na it's difficult in the rural areas to find hospitals, to find schools. Unapata bado we are still in this flooding issues.
Angalia.
Maybe tujenge madams, maybe to gather the water.
Alafu ndo nikwambie, naweza, I can use like Ababu Namwamba. Before Ababu Namwamba era, Budalangi walikuwa na shida sana na nini? Walikuwa na shida na flooding and everything. But it took him, he was a young person, alikuwa na vision, alikuwa anajua what to do. And he got there na alibadilisha. Shida za nini? Za flooding zilipungua kwa, unaona? Shida ingine tuko nayo, and I think this is, inafaa tuungane wote as a country, ni ya drought. Na this one probably inaweza address na sisi wenyewe, ikuwe our sole responsibility as individuals kupanda miti. I have an initiative, me and my friends, inaitwa Tree for Peace, na pia kupanda miti. Sisi tukipanda miti, weather itakuwa fiti, itasaidia hadi huko hivyo, tusirudi huko. In as much as tuna complain leadership and everything, the things that narrows down to us, sisi kama how we carry ourselves, unaona? Unaangalia pia serikali inafanya bidii na kuweka development. Ni kazi yetu kama wananchi kuzichunga. Because ikipotea pale, it will take you another time. It will take you time before waweke budget ya hiyo nini. Unaona? So being a good citizen pia ni kuonesha kwamba wewe mwenyewe you are responsible of yourselves and the people around you.
Yeah. And before we continue, maybe we can give a shout out to kina Chichi, kina Cornelius.
Yeah, they are good friends of mine. We work with them.
Yeah, I've worked with them too.
Shout out to them, mazee, Chichi and Cornelius, and there's a lady anaitwa June. We are many, by the way.
Yeah, there's so many. Yeah.
Mazee,
kuna hizi organizations, charity organization, kuna hizi zinaitwaje? Charity, kuna hizi Smile for Smile for Peace.
Yeah, Smile for Peace for June. Tuko wengi tu yani, tumecome together na I'm very grateful kwa vijana ambao kama hao ambao wanaungana na noble cause ku make a difference kwa society yao.
Yeah, also a shout out to my organization, Heart for Heart Foundation.
Yeah, You're doing a good job.
Yeah. And I think we should put like something like a joint organization stuff, and really we can do a really good job.
We have one. Okay, I think you see you are part of it.
Yeah, I was part of it.
Ni ile tu yani, in as much as kama wewe uko na, for example, a gig or an event, and then we help you with the manpower na probably hata donations, ndio ikuwe a better one, unaona? We do it in a bigger way.
Yeah. So good work, mazee, good work. You guys are doing a good work. So the last question, why is political knowledge important to the youths?
The Bible says, "My people perish because of lack of knowledge." Knowledge yoyote, ikuwe ya Darasa, ikuwe ya weather, ikuwe ya ukulima ni important, but the political importance zaidi juu ya the same reasons. Wewe mnaelewa saizi kuna shida ya mbolea. Mkileta ule mtu ambaye anaelewa shida zenu, anajua mambo ya mbolea, itatatuliwa. Wewe you understand that we as a country we rely a lot in agriculture. So wewe ukienda uweke tu mtu pale because amefanya nini nini, mtu mzembe, itatucost, unaona?
Ita
Lazima uangalie, na hiyo ni political knowledge. Unaangalia nani atatupea advantage as a people, who has a power to negotiate for our goods, who has power to negotiate tupate like farm inputs at a cheaper price, so that tupate kupata ukulima kwa urahisi. Alafu unajua, like somebody mentioned that ndio maisha ikue rahisi, lazima production cost iende chini. Unaona? Lakini sasa je, mkiweka mtu juu ana dance ama anafanya nini, wewe unafikiria itawezekana? Haitawezekana.
Haitawezekana.
So you should vote first.
Yeah. So thank you so much for your inputs. I think the youths have learned a lot from this episode. Na tutazidi kueducate and showing you guys the way. So maybe you can tell us your social media accounts. Watu wakuone pale, maybe if they have something to tell you now as you've joined our team. Maybe someone wants to share something, akuambie, alafu you can bring it to us.
Sure.
Yeah, maybe you can say your social media accounts.
So my social media ni, I'm just using my names, Limo_Yano, like all through, so Facebook, Instagram and Twitter. Unaweza DM, tunaweza ongea, tunaweza jengana kama vijana, unajua it comes with unity, huwezi jua.
Yeah. So thank you so much. And also for our audience, we are also planning to have like microphones, like tumejisetia pia targets. You can also chip in kidogo. The small amount you have, you can support us with. Na pia sisi tutaona vile tutajijenga na ma microphones, the lights pia, the cameras tuongeze.
Pole pole,
It's a process. Studio inaongezeka tu pole pole. And my social media accounts, you can find me at _lifeofEddie, and also you can find me at _PodTale Podcast. Okay, yeah. So also we're going to do like an audio. I'm going to embark to the audio part, ile ya kurecord audio, not video. So I would like you guys to also support us, share our links. Okay, yeah. And I also have my co-host, our Njeri Githinji. She's also in Nairobi, and I hope soon she will come na tuta link na you guys will see my co-host on video. I think mmemsikia kwa ma audio. And yeah, the team is growing and I'm really, really happy. Na tuzidi kuomba and tuzidi to share. Let's share ideas, what we can do better, where we can correct. So comment, like and share our content. Tutafurahi sana. And our super producer Sam, tunashukuru sana kwa kazi nzuri. Watu wanafurahi sana audio yetu, video yetu clear. And also our super director pale Sam, in charge of pictures and production. Tunashukuru. Na pia I would like to give a shout out to our transport personnel, Phil, and also in charge of emails, Nora, yeah. And also I think as we grow tutaendelea kujua our team, si ndio? Yeah, so thank you so much, and this is the Tribal Chief Eddie.